Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Asante. Hawatabiriki, hawakuwahi kusomeka, hawako wazi sana, sio wengine bali ni Warusi wanaoishi katika nchi ya Urusi. Hawatabiriki katika msimamo wao dhidi ya vita inayoendelea baina ya Israel na Palestina, japokuwa ni mara chache sana tumeona viongozi wa Kipalestina wakisafiri mpaka Urusi na kufanya mazungumzo na viongozi wa Urusi. Lakini katika taarifa mimi ninazotoa, katika ufahamu wangu, katika kufuatilia kwangu, ukiachana na Iran ambayo inaweza ikawa inafanya mambo kimya kimya, ukiachana na Lebanon ambayo inafahamika waziwazi, ni Urusi imetangaza waziwazi kwamba imejenga nyumba. Nyumba zilizojengwa si kwa ajili ya Warusi, nyumba zilizojengwa ni kwa ajili ya wakimbizi wa Kipalestina. Ni Nyumbani News Agency, chanzo changu kikuu cha habari ninachokiamini. Habari zao ambazo huwa sina shaka nazo, wananiambia kwamba Urusi inajenga nyumba kwa ajili ya wakimbizi wa Kipalestina. Wanaanza kwa kuniambia kwamba baadhi ya watu wa Gaza waliokimbia makazi yao wamepata makao mapya huko Grozny. Grozny ni mji mkuu wa Jamhuri ya Chechnya ya Urusi. Jamhuri ya Chechnya ya Urusi ni jamhuri ambayo nimewahi kuiangazia hapa hapa kwenye mizozo. Ni jamhuri ambayo kiongozi wake anaitwa Ramzan Kadyrov. Ramzan Kadyrov ambaye anaongoza kikundi cha makomando waitwao Akhmat Forces, Akhmat Group of Commandos, Akhmat Group of Commandos ambao jenerali wao ameapa kabisa kwamba ataiangamiza NATO kufikia mwaka 2030. Tutakuwa tumeikumbuka vizuri Chechnya na Ramzan Kadyrov. Tukiendelea na habari yetu, inasema kwamba zaidi ya Wapalestina 200 waliofurushwa kutoka Gaza wamepewa vyumba katika kitongoji kipya cha Grozny, mji mkuu wa Jamhuri ya Chechnya yenye Waislamu wengi sana nchini Urusi, na kiongozi wa eneo hilo Ramzan Kadyrov ametangaza waziwazi. Taasisi inayoendeshwa na Mama Kadyrov Ayman iliagiza ujenzi wa majengo matano ya ghorofa kwa ajili ya makazi ya kudumu ya wakimbizi waliokaribishwa katika eneo la Urusi Novemba mwaka jana. Hongera kwa ndugu na dada wa Kipalestina, hongera kwa kupata makazi mapya ya starehe. Nawatakia kutoona vita tena, nawatakia kuishi kwa wingi wa furaha, nawatakia mafanikio mema katika maisha yenu, alisema Kadyrov katika taarifa yake siku ya Ijumaa. Wakimbizi hao ambao hapo awali walihifadhiwa katika makazi ya watoto ya Gorny Klyuch kusini mashariki mwa Grozny, sasa watahamia katika jumuiya ndogo katika wilaya ya Visaitovsky. Visaitovsky ni wilaya katika mji mkuu wa Chechnya ambapo watu 209 wataishi katika vyumba 40 vipya, Kadyrov alisema. Kulingana na mkuu wa Chechnya, ujenzi wa tata hiyo ulichukua kama miezi 6. Wakati huu Wapalestina 55 walipata kazi, wakati watoto wao, wakati ambao vijana wao waliwekwa katika shule na vyuo vikuu, wote wamekuwa wakisoma Kirusi. Mipango yetu ya haraka ni pamoja na kuunda jumuiya ya Wapalestina katika Jamhuri ya Chechnya Ili wakimbizi waweze kuhifadhi utambulisho wao wa kitaifa, Kadyrov alitangaza. Majengo hayo yalifunguliwa katika hafla ya kuadhimisha miaka 20 ya wakfu wa Ahmad Kadyrov. Ahmad Kadyrov ambaye ni babake mzazi na Ramzan Kadyrov. Wakfu huo ulipewa jina la babake Ramzan ambaye alichukua jukumu muhimu katika kukomesha uhasi wa kujitenga uliodumu kwa muongo mmoja na kuiunganisha tena Chechnya na Urusi. Watu wa Chechnya, kama hakuna mwingine, wanajua ugumu wote wa vita. Chechnya ilipitia kipindi kigumu sana cha vita, kipindi ambacho watu wa Magharibi walitaka Chechnya ijitenge na Urusi. Waliendesha vita kali sana nchini Chechnya wakipigana na Urusi. Waasi wanaitwa waasi nchini Chechnya. Wale wakongwe wa mizozo wanajua vema taarifa hii. Aliyechukua jukumu la kusimama bega kwa bega na Urusi akitokea nchini Chechnya penyewe ndo huyo huyo babake na Ramzan Kadyrov, anaitwa Ahmad Kadyrov. Ahmad Kadyrov aliuawa mwaka 2004. Baada ya Ahmad Kadyrov kuuawa, ndipo mtoto wake aitwaye Ramzan Kadyrov alipoamua kuiongoza Chechnya. Ndio maana mpaka kizazi cha leo hii kinaifahamu Chechnya kama jamhuri ya Urusi. Ndio maana kizazi tulichonacho leo hii kinapewa taarifa kwamba ni Urusi ambayo imejenga vyumba 40 vikiwa katika orofa 5 kwa ajili ya wakimbizi wa Kipalestina. Kama walivyosema kwamba watu wa Chechnya, kama hakuna mtu mwingine yeyote ile, wanajua ugumu wote wa vita. Sote tumepitia majaribu mabaya. Tumeona njaa, tumehisi baridi, tumeona vifo vya wapendwa wetu. Kwa hiyo huzuni iliyowapata wa Palestina iko karibu sana na sisi. Tunawatambua vema, tunajua vema kile wanachopitia wa Palestina, Kadyrov alisema katika tangazo hilo. Idadi kubwa ya Wachechnia ni Waislamu. Kadyrov amesisitiza mara kwa mara kuwaunga mkono wa Palestina katika mzozo unaoendelea huko Gaza. Zaidi ya Wapalestina milioni 1 wamekimbia makazi yao huko Gaza tangu Oktoba mwaka jana kufuatia msururu wa mashambulizi mabaya ya Hamas na Israeli, ambapo takriban Wapalestina 38,000 wameshakufa mpaka leo hii katika mashambulizi ya mabomu, risasi, makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Ni Ramzan Kadyrov Commando amejenga nyumba kwa ajili ya Wapalestina. Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri.